Ukisikia nakwambia utulivu, na mimi nataka niwe na utulivu wa kufundisha, maana ninasikia nilitume neno leo ndo liwe sababu ya kukusaidia. Na laiti ningepata muda mzuri sana, nitamani fundishe hata masaa 3, maana nitatoka kwenye hili somo hapa leo, masomo mengine yataanza tu namna ya kujiweka huru kwa ajili ya nafsi yako, na tutakuwa na muda mdogo tunajifundisha kidogo, tunaanza kujiweka huru. Kwa leo nisikilize sana. KUJIUNGAMANISHA NAFSI MBILI ni sababu kubwa ya maisha yako kuporomoka au kuinuka. Kimsingi, ili uweze kufurahia dunia inategemea na nafsi yako ikoje. Ili uweze kupata upenyo katika dunia hii, ili uweze kupata upenyo kwa kila kitu hapa duniani, inategemea na nafsi yako ikoje. Vitu hivi uviandike kwa kuelewa sana. Ili uweze kuifurahia dunia inategemea na nafsi yako ikoje. Ili uweze kupata upenyo wa kila kitu hapa duniani inategemea na nafsi yako pia ikoje. Ili uweze kufanya mambo makubwa na yenye kutisha hapa duniani inategemea na nafsi yako imekaaje ama ikoje. Ili uweze kutimiza hatima yako, hatima ya ndoto zako, ya uchungaji, ya unabii, ya kampuni, ya ualimu, ya udaktari, ya uenjinia, inategemea na nafsi yako imekaaje. Kwa maarifa niliyopewa na Mungu na kwa mwongozo niliyopewa na Mungu kwa ajili ya maisha ya watu wengi hapa duniani, kushindwa kwao na kushinda kwake inategemea na nafsi yake. Kitu kinachokufanya dunia hii uionee furaha, uionee amani na urizike kuendelea kuwepo duniani inategemea nafsi yako imekaaje kwa kiwango cha asilimia ngapi ya furaha ama ya amani. Kama nafsi yako haiko vizuri, hautaweza kuifurahia dunia hata kama unaishi hapa duniani. Kama nafsi yako ina shida, kama nafsi yako ina matatizo, dunia hautaipenda na dunia haitakupenda hata kama unaishi duniani. Kwa sababu hiyo, kinachokufanya uweze kusurvive duniani, kinachokufanya uweze kuipenda dunia na dunia ikupende, inategemea na neema ya nafsi yako, jinsi ambavyo Mungu alivyoiweka kwako. Sio kazi unaifanya ndiyo sababu ya kufurahisha maisha yako hapa duniani na wewe kuweza kufanikiwa hapa duniani. Hapana, si kazi yako, si biashara yako, sio kuwa nabii ama kuwa na mchungaji ama kuwa apostle, ndo sababu kuwa mtu mwenye elimu kubwa sana, ndo sababu ya dunia hii ukaweza kuifaulu na ukawa na amani ya kuishi hapa duniani. Ziko taarifa nyingi tumeshasikiliza za watu ambao wamesoma lakini wamejiua wao wenyewe, na ana elimu nzuri lakini amejiua. Kuna watu wakuwa ni matajiri wakubwa lakini wakajiua kabisa kwa sababu tu hiyo huwa mara nyingi ni kwa ajili ya nafsi ya kwake imekaaje.
Mwanadamu yoyote asiyetambua elimu ya nafsi, asiyetambua umuhimu wa nafsi na uhusiano wa nafsi na yeye, na asipotambua hilo, asipotambua namna hiyo na asipoelewa hiyo, ni mwanadamu ambaye atapata wakati mgumu sana wa maisha hapa duniani. Kwa sababu si kazi, si biashara, si elimu, si utumishi, bali ili ukae vizuri na ufanikiwe hapa duniani, it depends about, inategemea nafsi yako ikoje. Hii si tu kwamba umeokoka ama hujaokoka. Kwa neema ya Mungu ukizaliwa vizuri, haujawa na vita vyovyote vya nafsi, haujaharibu nafsi yako, haujaharibiwa nafsi yako. Maana kuna mtu kuiharibu nafsi yake na kuna kuharibiwa na watu nafsi yako. Haujaharibiwa nafsi yako, haujaharibu nafsi yako, kuna uwezekano mkubwa ukafanikiwa tu. Sema utaikosa mbingu, ukafanikiwa hata kama una wokovu. Hakika kama nafsi yako iko salama, haijaharibiwa, haujaiharibu, ni rahisi sana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaona mafanikio ya mtu hapa duniani, amani ya mtu hapa duniani, furaha ya mtu hapa duniani, kushinda kwa mtu hapa duniani, kupenya kwa mtu hapa duniani ni nafsi yake. Ulimwengu wa roho huwa unadili na roho. Ulimwengu wa roho huwa unadili na roho, kwa sababu mara nyingi wanafundisha kwamba mwanadamu ni muunganiko wa vitu vitatu: roho, nafsi na mwili. Ina maana roho inapambana kwenye ulimwengu wa roho, na roho ikishinda kwenye ulimwengu wa roho, ili matokeo yaje kwenye ulimwengu wa mwili, lazima nafsi ihusike. Kwa sababu gani? Huwa anafundisha ya kwamba nafsi ni kiunganishi kati ya roho na mwili. Nafsi ni sababu ya kuleta baraka za rohoni ziweze kuja mwilini. Inamaanisha nafsi ni daraja inayopitisha mafanikio ya mtu ya rohoni ili aje hapa mwilini ayaone, lazima yapite kwenye nafsi. Ina maana kiunganishi cha baraka zako za rohoni ili ziweze kutokea hapa mwilini, lazima nafsi iwe salama. Lazima nafsi iwe salama, kwa maana ndio kiunganishi. Kama nafsi yako haiko salama, kuna uwezekano wa maisha wa mtu baraka zake bado anazo rohoni, bado ile asili ya Mungu alivyokubariki. Maana Mungu si mchoyo, kila mmoja alimbariki kwa sehemu, na kila mmoja ana kitu kwa sehemu kwenye ulimwengu wa roho ambavyo Mungu alimbariki. Kila mmoja anaye mke wake, kila mmoja anaye mume wake, kila mmoja anaye sehemu ya pesa zake, kila mmoja anaye kasehemu ka nyumba yake, kila mmoja anaye sehemu ya gari lake, kila mmoja anayo sehemu ya vitu ambavyo Mungu amemfanikisha, amembariki kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana rohoni mwake. Sasa ili vije hapa duniani na vifanye kazi, inategemea na hii nafsi ambayo iko katikati, hii daraja ambayo ni daraja ya nafsi. Sema amen. Hii daraja ambayo ya nafsi ndo inahusika sana kukuletea vitu hapa duniani, inahusika sana. Hii nafsi ikiwa iko salama, hata kama haujaenda shule, hata kama hauna elimu, hata kama wewe ni mfupi, hata kama umezaliwa polini, hata kama umezaliwa kijijini, hata kama na baba au na mama, kama hii nafsi iko salama, jihakikishie kufanikiwa kimaisha. Jihakikishie kuona upenyo hapa duniani. Jihakikishie kuiona furaha Na amani hapa duniani. Kwa hiyo kutokuwa furaha na amani hapa duniani, tunaanza kuangalia tatizo kubwa, sababu kubwa ni sababu ya nafsi. Tuko pamoja? Ambao tuko pamoja waniinulie mikono hivi. Hebu nipungie hivi kama tuko pamoja. Nimeomba leo ndo namalizia hichi kitu, unisikilize kwa utulivu na umakini sana. Usione kukurupuka kwa mtu. Yuko busy huku, yuko hivi, yuko hivi, mwachie akurupuke. Umwangalie, je, nafsi yake ikoje? Anailinda nafsi vizuri? Nafsi yake iko salama? Mwangalie tu mtu nafsi yake ikoje. Biblia imeandikwa katika Habakuki. Habakuki ile sura ya kwanza na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa, hao ni watu wa kutisha sana. Sura ya kwanza mstari wa 7. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao, hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Narudia hii, hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Ukuu yao na hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Ukuu wake ina maana kuinuka kwake, utajiri wake. Tukisema ukuu, tunaongelea kufanikiwa kwake, tunaongelea utajiri wake, heshima yake, tunaongelea heshima, uweza wake, baraka yake, maisha yake inatoka kupitia nafsi yake. Hukumu yake ina maana mabaya yake, uovu wake, kushindwa kwake pia kunatoka kupitia nafsi yake. Kuna vitu vikuu viwili vya watu. Hukumu yake ina maana kuhukumiwa kimaisha, kuharibikiwa kimaisha, kutokuinuka kimaisha, kutokufanikiwa kimaisha. Kama atalaumiwa na mtu, kama atahukumiwa na mtu, kama atadharauliwa na mtu, kama ataonekana asiyefaa kwa mtu, chanzo kikuu kinatoka kwenye nafsi yake. Sababu kubwa ni ndani ya nafsi yake. Heshima yake, ukuu wake, neema yake, kubarikiwa kwake, chanzo chake ni katika nafsi yake. Ina maana watu hawa ili waweze kuhukumiwa, waweze kubarikiwa ama kudharauliwa, ilitegemea na nafsi yake ikoje. Mtu huyu ili aweze kupata heshima, ili aweze kuheshimiwa na watu, it depend about nafsi yako. Heshima haitokani na umri. Utapata heshima ya shikamoo peke yake, ambayo haitoki moyoni sana. Na wengine they never greet you kama unavyofikiria. Kuhukumiwa na kulaumiwa, you know that the people hawahukumiwi tena, bali wanajihukumu wao. Yeye hahukumiwi tena, lakini nafsini mwake mwenyewe anajihukumu, anajilaumu, anajisikitikia yeye mwenyewe moyoni mwake. Nilikuwa wapi? Moyo wake umebeba hukumu. Ni hatari sana na ni mbaya sana kwenye maisha ya mtu ikifika hatua anaanza kujilaumu moyoni, anaanza kujihukumu yeye kama yeye. Sijui unapoongea hapa naongea na nani ambaye unahisi kujihukumu, na mbaya zaidi ukijihukumu nafsi inasinyaa.
Nafsi inafunga. Na niliwahi kumwona mchungaji mmoja nikiwa Kenya. Yule mchungaji anajihukumu nafsini mwake, na anapokuwa anajihukumu analia. Akilia anasema, tulikuwa tu kwenye maombi, wakati nilipokuwa kijana kama huyu ananisonta mimi, sikuwa naomba kama huyu, sikuweza kufunga kama huyu. Mchungaji anaomba analia sana. Nikamsogelea namsikiliza, anaomba maombi ya kujihukumu. Watu wa Mungu leo mnielewe sana, mnielewe sana, na mpate utulivu wa kunielewa sana. Wangapi anasema ndio baba tunakuelewa? Nashukuru. Anajihukumu sana, anajilaumu sana. Nilivyomsikia yule baba na mimi nikaanza kulia. Kulia kwangu mimi nasikia kumsi Mungu nisije nikajilaumu kama huyu baba, nisije nikajihukumu kama huyu baba. Nikaanza kulia, namwambia Mungu isitokee nikajihukumu kama huyu mchungaji. Is a pastor, lakini anajihukumu. Kumbe ninaona si kuwa mchungaji ndo kufurahia dunia. Nikaanza na mimi kuomba na lia nisiwe hivyo. Hukumu yao na ukuu wao unatokana na nafsi yake. Kujilaumu kwake na kujihukumu kwake inatokana na nafsi yake. Kama leo unajilaumu kwa sehemu moja ama nyingine, jilaumu kulingana na nafsi yako wewe. Umeichezea, umefanyaje? Hakuwa na muda wa kuitesa nafsi yake, hakuwa na muda wa kuilinda nafsi yake, hakuwa na muda wa kuisimamia nafsi yake ili imletee matokeo hapa duniani, ili imletee ushindi hapa duniani. Unahangaikia nini? Nafsi hii hapa duniani, that is your champions. Hiyo ndio champions ya maisha yako. Sasa hivi umri umeenda, siwezi tena kufanya hivi, sasa hivi siwezi kufunga, siwezi nikafanya hivi. Lakini kuna mahali uliacha nafsi yako. Kuna mahali umeacha nafsi. Kama sio guest, kama sio bar, kama si kwenye mtu, kama si kwa mganga fulani, kuna mahali uliacha nafsi yako. Kuna mahali tu nafsi uliacha. Kama si kwa yule muhindi ulifanya naye kazi, kama si kwa yule mtu fulani, kuna mahali uliacha nafsi yako. Na ndio maana tunaposema kufunga, hatu tuje kanisani tuombe tufunge, kama bado tu unachukuliaga kawaida juu ya nafsi yako. Unajua kuna watu usiwa appreciate kwa kuongeaongea kwao, appreciate kwa namna ambavyo wameamua kwa ajili ya nafsi zao. Uliacha wapi nafsi yako ambayo leo hii inakulaumu? Kama umeacha we mwenyewe ama kuna watu waliisumbua. Nataka tujifunze leo ambayo ndio inakulaumu. Dunia hii hautaifaulu, hautaifanya chochote. It depends nafsi. Mwili haufai kitu hapa duniani. Halo? Yaani mwili haufai kitu. Mwili inakupa matokeo tu. Mwili unakupa matokeo. Umevaa suti, mwili na kuonesha umevaa. Lakini nafsi ikiwa ina shida hautaifaulu hapa dunia. Naomba Mungu akusaidie uifaulu dunia wewe. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu nitaifaulu. Sema tena amen.
Amen.
Umeacha nafsi wapi? Kwa yule kaka? Kwa yule dada? Kuna mahali nafsi yako umeiacha. Kuna mahali nafsi yako ipo, ndio maana unajilaumu leo. Shetani ambaye ni roho, unisikize kwa makini, anatambua na anafahamu na anajua kiburi cha mwanadamu hapa duniani inategemea nafsi yake ikoje. Ufahamu wa shetani, anafahamu sana kwa ajili ya bahari ya nafsi.
Na ndio maana shetani ni bingwa, ni mtaalamu wa kudili na nafsi. Na katika kiungo ambacho ni cha kawaida kutekwa na kufungwa ni nafsi. Katika vitu ambavyo vinarogwa kiurahisi, vinaharibiwa kiurahisi ni nafsi. Na ndio maana asili ya mtu hatakiwi kuacha kufanya ukombozi wa nafsi mwezi hadi mwezi ama wiki hadi wiki, kwa maana nafsi ni kiungo chepesi sana kufungwa ama kurogwa. Shetani anadili na nafsi siku hadi siku. Akiona unaanza kuinuka tu, anadili na nafsi yako. Akiona unaanza kupatapata kasifa fulani, nafsi. Akiona unaanza kupata kaushindi fulani, nafsi. Akiona amani, unaanza kusikia ka amani fulani, nafsi. Anadili na nafsi ili tu akufanye uishi duniani bila furaha, uishi duniani bila amani, uishi duniani kwa manunguniko na masikitiko. Ndivyo adui alivyo, ndivyo adui yako shetani alivyo. Hapendi uishi duniani kwa amani. Sasa ili akufanye ukose amani na furaha, anadili tu na nafsi yako. Akichokonoa nafsi moja kwa moja, furaha haipo, amani haipo. Kwa sababu hiyo, upinzani wa shetani kwa ajili ya maisha ya watu wengi, wafanyakazi, wafanyabiashara, watu mliozaa watoto, vita vikubwa wa shetani ni nafsi. Anadili kwa gharama kubwa, na ni mtaalamu sana wa kuzalisha nafsi kuliko unavyofikiria. Sema amen. Sasa shetani wanafanya hivi. Shetani wanafanya hivi. Unapozaliwa tu, unapozaliwa tu, unapozaliwa tu, lazima nyota yako ionekane. Mnisikilize sasa hapo kwa makini. Unapozaliwa tu, lazima nyota ionekane. Hiyo ni kanuni. Mtu yeyote anapozaliwa lazima nyota, maana kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa nyota, na ndo nitaongelea sana nyota leo. Nyota. Unapozaliwa tu, shetani anaona nyota. Akiona nyota, lazima maagent wa lile eneo ambao ni wachawi na waganga na mapepo ambao wanakaa kwenye lile eneo huwa wanapata taarifa, kwenye eneo hili kuna nyota imezaliwa. Kwenye ukoo, kwenye familia fulani kuna nyota imezaliwa. Lazima kama mama yako tu ukizali, mama akizaa tu mtoto, watoto wote 20 ama watoto watatu, si kila watoto wanalingana nyota. Kuna maana nyota kubwa. Shetani wanajua mama huyu amezaa watoto watatu na ama amezaa watoto wanne, na huyu mtoto wa kwanza ama mtoto wa pili ana nyota kubwa ambayo inaweza kulea ndugu zake, inaweza kumjengea mama yake nyumba, inaweza kumjengea baba yake nyumba, inaweza kuheshimisha familia na kwao. Kwa sababu hiyo vita vinaanza kwenye ardhi ya kwenu, kwa sababu tu aliyezaliwa pale ana nyota nyingine. Na ndio maana kwa sababu kwa ujijui tu, shetani aliua baba yako na mama yako mapema sana akikutafuta wewe. Shetani aliua mama yako mapema sana akikulenga wewe. Shetani aliua tu ili tu maisha yako yaanze kuharibika mapema, akaanza kudina muhimili anayesimama juu ya maisha yako. Kuna watu wananisikiliza. Shetani alianza kuwaingiza baba yako na mama yako kwenye ulevi, makorogano yasiyokuwa na maana, mara watengane, mara waachane. Anatafuta ile nyota iliyozaliwa pale. Utafuta ni nani aliyezaliwa hapa. Anachofanya shetani, ndio maana sasa shetani, kwa sababu kwenye ardhi Lazima shetani azalishe nafsi ambazo zije ziungane na maisha yako ili zianze kusumbua maisha yako. Na ndio maana tunapoombea ardhi tunataka tufahamu vitu vitatu. Namba moja, ardhi uliyozaliwa. Tunapoanza kuombea ardhi, naanza kupata picha kwamba ardhi iliyokufunga ni ardhi ipi? Ni uliozaliwa, ni pale ambapo ulikozaliwa, ni kwenye asili ya kwenu, ni ardhi ya Bukoba, ni ardhi ya Kigoma, ni ardhi ya Ukerewe, ni ardhi ya Mbeya, ni ardhi ya Sumbawanga, ni ardhi ya Geita, ni ardhi ya wapi ambayo walianza kutoa nafsi ili zianze kuungana na maisha yako ili kukuharibia wewe. Hiyo ni nafsi namba moja, nafsi mahali ulikozaliwa, ile ardhi ulikozaliwa. Ardhi namba mbili, mahali ulipoishi. Kuna watu mlitoka nyumbani kwenu ulikozaliwa, kuna mahali ulienda kuishi. Kuna mahali ulienda kuishi. Pale ulipoenda kuishi, ile ardhi ya pale ndio ilikuletea shida. Ile ardhi ya pale ilikuwa tayari imeshazalishwa nafsi ambazo ziliungamanishwa na wewe, ziliungana na wewe. Ulienda kuishi wapi? Unaweza kwenda kuishi mahali kwa kufanya kazi kwa mtu fulani ukaishi pale. Kuna watu waliishi kwa watu hata miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, miaka 10, uliishi mahali. Je, ni ile ardhi ya pale? Uliijua ile ardhi ya pale? Labda ile ardhi ya pale ilikuwa na nafsi zinazoishi pale ambazo ziliungana na wewe. Angalia ulipoishi sana ni wapi. Naongea na mtu jamani. Haleluya. Namba tatu, ardhi ambayo unaishi leo hii. Ardhi ambayo unaishi leo hii, je, ndo ardhi imekufunga? Ambao unaishi leo hii ndo ardhi imekukamata? Angalia dalili, hebu nitaje dalili tatu nne. Dalili nne za kujua kwanza ni nafsi ya ardhi ya wapi ndo inakufunga, ndo imejiungamanisha na wewe. Dalili namba moja, sikia niwaambieni kitu watu wa Mungu. Kila kifungo cha rohoni cha maisha ya mwanadamu anakiona kwenye ndoto. Sio mtu ananielewa. Kila kifungo cha maisha ya mwanadamu kwenye huwa anakiona kwenye ulimwengu wa roho ambao ni kwenye ndoto. Ndoto ni ishara ya kujijua ukoje, wapi umetekwa, wapi umefungwa, maisha yako yakoje hapa duniani. Kama huwa unazoea kuota ndoto za kule ulikozaliwa, za kule ulikotokea, kama na hizi ndoto mara nyingi wote, angalia vipindi ambavyo unaahidiwa kitu. Kipindi ambacho umeahidiwa ndoa, kazi, biashara, pesa. Ukiota ndoto ya nyumbani, lazima kuna aina ya watu ama kuna aina ya vitu utakavyoviota uko navyo kule. Utakapota tu hizo ndoto, ujue kwamba ishara kubwa ya kifungo cha nafsi yako kiliungamanishwa na ardhi ya nyumbani ulikozaliwa. Kwa maana shetani wanafanya hivi, ukiwa nyumbani kwenu pale ulikozaliwa, anaweza akazalisha, nimesema nafsi za aina tatu: nafsi ambazo ziko hai, nafsi zilizokufa zikajiungamanisha na wewe. Na ndio maana niliongea hivi, angalia sana kama nyumbani kwenu kuna makaburi ya ukoo, kama nyumbani kwenu kuna makaburi ambayo yamezikwa jirani, kama kuna makaburi ambayo yako nyumbani kwenu pale jirani, elewa kwamba unatembelea nafsi za watu waliyekufa ndio zimejiungamanisha na wewe, na ni hatari sana. Lazima utaota ndoto za watu waliyekufa wa nyumbani kwenu, ama tu marafiki waliyekufa ambao mliishi nao zamani, utawaota wale watu. Ujue kifungo chako umeungamanishwa na nafsi ya watu waliyekufa ambao wanazuia maisha yako kuendelea. Yaani makaburi ya kwenu, makaburi ya jirani ya kwenu.
Kwa sababu hiyo, utafanya nini hapa duniani? Kipi utakachokipata kama upo kwenye kifungo cha ulichojiungamanisha, adui amekuungamanisha na nafsi za watu waliokufa, chanzo cha ardhi ya nyumbani kwenu? Angalia, nimesema shetani anaweza akazalisha nafsi za vidudu ama nafsi za mnyama. Unaweza ukaota ndoto unachunga ng'ombe kijijini kwenu, kuna nyoka mkubwa anakutokea kijijini kwenu. Umeungamanishwa nafsi yako na choka. Hivi una habari, kuna watu wanaota ndoto wanajaminiana na mnyama, yani anafanya tendo na mnyama ama mbwa ama mnyama wowote. Nafsi imeungamanishwa na mnyama kwenye ardhi ya wapi? Ardhi ya alikozaliwa. How can you survive hapa duniani? Utafanya nini? Ni hautaona upenyo wa aina yote. Kuna namna utashinda kibiashara, lakini kuna mahali utashinda, utafeli. Kuna mahali utafeli tu. Kwa sababu gani? Nafsi imeungamanishwa kwa shida ya kitu fulani. Hebu nifungulie Isaya kabla sijaenda zaidi. Fungua Isaya. Fungua Isaya. Na ndio maana tunapoomba kwa ajili ya habari ya ardhi, tutakuwa tunatuma moto kwenye ardhi za nyumbani. Je, hiyo ardhi, na kuna nafsi ambazo zimeungamana na wewe, zimeungamanishwa na wewe kupitia ardhi ya nyumbani kwetu, ardhi ya nyumbani kwenu. Isaya ile sura ya 43. Isaya 43 na ule mstari wa 21, Biblia imeandikwa, watu wale walijiumbia nafsi yangu, watu wale walijiumbia nafsi yangu ili wazitengeneze sifa zangu. Watu wale walijiumbia nafsi yangu, walijiumbia nafsi yangu. Watu wale walijiumbia nafsi yangu ili watengeneze sifa zangu. Kuna watu wanajiumbia nafsi, wanatengeneza nafsi nyingine ili ishikamane na maisha yako. Watu wale walijiumbia nafsi. Mchawi ana uwezo wa kuiumba nafsi kwenye ardhi, akazalisha nafsi kwenye ardhi. Kwa wale ambao mmefuatilia, nimefundisha mwanzo namna Mungu alivyotengeneza mavumbi ya nchi ikatokea nafsi iliyo hai. Watu walijiumbia nafsi, walijizalishia nafsi. Nafsi zipi zimezalishwa kwenye maisha yako ambazo zimeungamanika na wewe, zimejiungamanisha na wewe, ambazo zinatesa maisha yako mpaka leo? Ukitaka tu kufanikiwa tu, ukitaka tu kupata muujiza fulani, lazima ndoto ya nyumbani kwenu itatokea. Lazima watu waliokufa watatokea. Kama uliungamanishwa nafsi ya mnyama fulani, kuna mnyama utamuota. Ukiota tu huyo mnyama, ujue maisha yako ulichokuwa unakitarajia ukipata kina feli. Narudia hii. Angalia nafsi umejiungamanisha wewe, umeungamanishwa na nafsi gani? Ya watu waliyekufa ama ya watu walio hai ama ya mnyama ama ya mdudu fulani? Je, una historia ya ndoto zako unazoziota? Kuna namna ukitaka tu kuahidiwa kitu fulani, aidha kabla hujaahidiwa, maana baraka ziko hivi. Mungu anajua baada ya wiki moja kuna baraka utaipata. Shetani naye anajua baada ya wiki moja kuna baraka utaipata. Kabla hujaifikia, unaota ndoto, una marafiki ambao mlisoma nao zamani. Unashangaa, mbona leo nimemuota fulani ambaye sijawahi kumuota? Ujue kwamba huyo mtu uliyemuota zamani na mliwahi kusoma naye zamani, mliwahi kuishi naye zamani, ni mtu ambaye waliunganisha nafsi yako na yake, ambayo inasababisha upinzani juu ya maisha yako. Ina maana kuna baraka baada ya wiki moja ungepata, lakini kwa sababu hiyo tu umeota hiyo ndoto, ujue moja kwa moja hii mambo imefail. Ujue hapa kuna upenyo utaenda kuipata. Ghafla unaota tu unakimbizwa na mbwa, Mara unakimbizwa na nyoka, mara kuna mdudu anakukimbiza, mara unaota tu vidudu vidudu, mara unaota mende, mara unaota nini. Ujue kuna namna uliungamanishwa na hizo nafsi ili tu kukuletea upinzani wa nyota yako isifanye kazi kukuletea matokeo hapa duniani. Alo, unaongea na nani? Mara nyingi unaota bosi wako wa zamani ambao mshaga achana miaka iliyopita. Unaota matajiri wa zamani tu ghafla, unaota nani wa zamani, na mara hata mkuachana vizuri, nafsi yako ipo kwenye ardhi ya mahali uliowahi kuishi. Hebu inua mikono yako miwili juu, sema kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Fumba macho kwa imani, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninatuma moto, natuma moto kwenye ardhi iliyoniungamanishwa na nafsi zilizozalishwa kwenye ardhi hiyo.
Natuma moto. Natuma moto kwenye ardhi iliyoniunganisha na nafsi zilizozalishwa kwenye ardhi, kama ni ardhi, moto, moto, tembee kwenye ardhi yani fire.
Kama ni ardhi ya nyumbani, sema moto, moto utembee kwenye ardhi ya nilikozaliwa. Sema fire. Fumba macho, inua mikono. Nimesema inua mikono. Hii ndio inaifelisha ndoa, ndio inaifelisha kazi, inafelisha biashara, inafelisha hatima yako. Unaanza vizuri, unaanza vizuri, kabla tu hujafikia tu kuna ndoto utaiota hasira ghafla. Hasira, unanuna, unachukia kwenda kanisani. Ghafla kuna kitu kinatokea, kuna upenyo adui anauzuia. Ukiinua tu mikono, sema kwa damu ya Yesu, kila nafsi iliyoungamanishwa na mimi kupitia ardhi ya nyumbani nilikozaliwa, ile cheni naikata leo, ile nira naivunja leo.
Kwa damu ya Yesu, kila nafsi iliyoungamanishwa na mimi ya ardhi ya nyumbani nilikozaliwa, ile cheni naikata, ile nira naivunja leo.
Ewe ardhi ya nyumbani, waka moto, waka moto, waka moto.
Ewe ardhi ya nyumbani, waka moto, waka moto, waka moto, fire, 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 fire.
Sema fire, sema fire, sema tena fire, sema fire, sema fire, sema fire. Nisikilize kwa makini sana. Mbaya zaidi, umeungamanishwa na ile nafsi ya asili ya kwenu. Huwa kuna hasira za ghafla, kuna hali ya ghafla imeanzia kule. Hebu fungua Hesabu, fungua Hesabu ile sura ya 11. Hesabu ile sura ya 11. Hesabu ile sura ya 11 na ule mstari wa 17, Biblia imeandikwa, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, na watachukua mizigo wa watu iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Nao watachukua mizigo ya watu hawa pamoja nao, ili usiichukue wewe peke yako. Na rudia tena 17. Nami nitachukua nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho, sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Nami nitatoa sehemu ya roho iliyopo juu yako na kuiweka juu yao, ili usichukue mzigo huu peke yako ya watu hawa. Huyu ni Mungu ambaye ni roho, ana uwezo wa kuchukua sehemu ya roho ya nafsi ya huyu mtu na kuiweka kwa mtu mwingine, kwa watu wengine, ili mateso ya huyu uanze kuyabeba, magumu ya huyu uanze kutembelea. Unaona, shetani anaweza akaungamanisha. Punguza kidogo. Shetani, ama umeweka on mic yako. Sikilizeni kwa makini sana.
Shetani kwenye ulimwengu wa roho anaweza kuungamanisha nafsi mbili zikakaa pamoja. Nikatoa nafsi yako wewe, nikaibeba, nikaiweka kwenye nafsi ya Engineer Salvatore. Akawa na nafsi mbili, moja ya kwake, nyingine ni ya kwako. Hizi ni nafsi mbili ambazo zimekaa kwenye mwili wa mtu mmoja. Nisetie mic vizuri, usininyime nani. Nitatoa sehemu ya roho, sehemu nafsi iliyopo kwako na kuiweka ndani ya mtu mwingine. Sasa natamani kuangalia hivi, hapo ulipo, kama uliungamanishwa na nafsi nyingine ambayo shetani alichotoa, kwa nini inakuwa hivyo? Naomba hapo nielewe sasa vizuri, kwa nini inakuwa hivi? Kuna njia tatu ama njia nne. Mfano, mtu anaweza kaenda kwa mganga wa kienyeji, anahitaji kazi ziende vizuri, biashara yake iende vizuri, lakini kwa bahati mbaya mganga wa kienyeji akiangalia kwenye nafsi yake anaona nyota iliyomo kwenye nafsi yake sio nyota ya biashara. Mnisikilize hapa, ndo naelekea mahali. Si nyota ya biashara. Unajua, usijaribu eti kwenda kwa mganga akupe pesa na akakupa. Inategemea una nyota ya pesa, una nyota ya kazi. Maana kwenye nafsi kuna kitu kimoja tu ndio nitakifundisha leo, kinaitwa nyota. Una nyota ya ndoa, una nyota ya biashara. Nipe mic tubadilishe tuweke betri. Ukienda kwa mganga na kuangalia, anaona hauna nafsini mwako hauna nyota ya biashara. Ili uanze kufanya biashara na ikaonekana ikaenda, lazima waende waichukue nafsi ya mtu mwingine, waihamishe, waiweke ndani ya nafsi ya huyo mtu. Huyu ni mfanyabiashara lakini hana nyota ya biashara. Hebu niangalieni vizuri, mniangalie, naomba mtu asilale. Huyu ni mfanyabiashara, hana nyota ya biashara. Wamechukua nafsi yako, nitatoa sehemu ya roho yako, nitatoa sehemu, anatoa sehemu ya nafsi yako, anaiweka ndani ya nafsi ya huyu. Ile nyota yako iliyopo kwenye nafsi yako ambayo ni ya biashara inaanza kutumika kwa huyu hapa, inaanza kumtajirisha huyu, inaanza kumneemisha huyu. Huyu ana nafsi mbili ambazo anaishi nazo, ambazo walitoa sehemu ya nafsi kwa mtu fulani ikawekwa ndani ya huyu mtu. Maisha yako wewe lazima yaporomoke. Namna ya kuperform kibiashara lazima iporomoke. Performance ya huyu kibiashara itaenda juu kwa sababu kuna nafsi mbili ambazo zimeungamanishwa. Lakini nafsi inayofanya kazi ni nafsi ya huyu ambayo ndio ina nyota ya nini? Ya biashara. Mnanielewa vizuri? Kwa huyu mtu ana nafsi mbili ambazo zimeungamanishwa. Adui ameziungamanisha, shetani ameziweka ndani yake kwa sababu imsaidie kibiashara. Wewe utafanya kazi uwezavyo, si kupambana kikazi ndo sababu ya wewe kufanikiwa. Watu wa Mungu, it's not like that. Si kuwa na biashara kubwa, that is successful in you. Shida kubwa, sehemu ya nafsi yako imetwaliwa. Na ilipotwaliwa sehemu ya nafsi yako imempa mtu mwingine. Wewe umekaa kawaida. Tukikuangalia una ujuzi mzuri, wewe ni fundi mzuri, una uwezo, yaani kwa nini unashindwa?
Tatizo kubwa, sehemu ya nafsi yako ile kubwa imetwaliwa, imewekwa. Nitatoa sehemu ya roho yako. Nitatoa sehemu ya roho yako niwape hawa wengine. Nitatoa sehemu ya nafsi yako niiweke kwa huyu mwingine. Ogopa sana na isije katokea kwenye maisha yako sehemu ya nafsi yako ishakatwaliwa, wakawekewa mtu mwingine. Ogopa sana ndugu, piga upigavyo, pambana pambanavyo. Mungu atakuona rohoni ulikuwa na baraka, atavipitishia wapi? Ile nyota ya kazi, ile nyota ya biashara haipo tena, sehemu ya nafsi yako ipo kwa yule. Wanaweza wakachukua sehemu ya nafsi ya mtu mwingine ambaye ni pumbavu sana, pumbavu sana, wakaiweka kwako. Unashangaa unakuwa kazini lakini pumbavu kweli. Kazini lakini yani unakuwa mkorofi kazini. Huyu jamaa amekuaje? Mbona amebadilika? That's why angalieni watoto wenu sana. If mtoto ana perform vizuri shuleni, mtoto vizuri shuleni, kuna tena mapepo au tena ardhi ya shuleni ni mbaya kuliko unavyowaza. Yaani ardhi ya shuleni ni mbaya. Mungu wangu, Mungu linda watoto wangu. Ardhi ya shuleni ni mbaya. Unaona watoto kudondoka, wanadondoka. Hiyo ni sehemu kubwa ya kuchukua sehemu ya nafsi. Maana mtu akimtwaliwa nafsi yake huwa anakuwa ni ndondocha. Huwa iko hivi. Nafsi ikitoka mwilini, mtu anabakia na roho na mwili, anaweza akapumua lakini hawezi akajifahamu, ajielewi. Kwa nini? Nafsi ndio imebeba ufahamu. Ile nafsi imetolewa. Shetani anaweza akaitoa nafsi. Mtoto amedondoka shule, wameibeba nafsi. Kwa hiyo hafi, anapumua kwa mbali kwa sababu roho imo, ila nafsi ndio imetoka. Ile nafsi inapelekwa. Haya mafundisho, Mungu nisaidie. Unisikilize. Nafsi inapelekwa mpaka mahali ambako ilikuagizwa na ule mganga. Kama ni pepo, mtoto huko bado amelala. Amelala. Wanaangalia nafsi ya huyu mtoto, ana nyota ya akili. Nafsi ya mtoto ndani yake ana nyota ya akili, wanaichukua ile nyota ya akili. Wakichukua nyota ya akili, anaenda anapewa labda mtoto wa fulani, ama anapewa mbunge fulani, ama mtu yoyote. Akipewa ile nafsi inarudi tena, inarudishwa kwa mwanao tena, anazinduka. Anazinduka, akizinduka anakuwa empty kiakili. Ile nyota ya akili haipo tena, ile nyota yake haimo tena, inakuwa empty moja kwa moja. Aperform vizuri tena shuleni, ajielewe, kinakuwa cha kuchekacheka tu. Unachekacheka nini? Mara anacheka for nothing. There is something wrong there. Aye, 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 aye. Kuna watu wananielewa lakini. Something wrong there. Mtoto utalisomesha tu linakuwa kuwa linasoma. Na hizi shule za una darasa la kwanza una pasi tu, una pasi la nne ndio mtihani wa kupasi. Ukienda la tano, la sita, la saba ndio mtihani. Una pasi pasi lakini hana kitu. Atapasi tu, atapambana hivyo na iweka juhudi, mtoto ana akili kile kitachomuweka duniani kishagaondoka. Kitachofanya sasa dunia imfate, dunia imfurahie, na yeye aifurahie dunia, hakipo tena. Ile nafsi wameshabeba kile kitu. Mtoto hajielewi na aeleweki. Unaona, nimetaja watu wawili, huyu ana nafsi ya mtu mwingine, wewe una nafsi nyingine ambayo sio. Maisha yanaporomoka, performance ya kazi hamna tena. Sasa unakaa unaanza kujiuliza, mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na akili sana. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikisema nitafanya kazi nafanya. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikiwaza kitu lazima nikitende. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nashika hela basi sana. Leo iko wapi? Si unafanya kazi mbona ushiki hela? Haushiki hela kwa sababu unafanya kazi. Nafsi kile kitu kimoja kushika hela. Unaweza kuona maisha ya mtu ni nafsi yake. Sasa angalia nafsi yako ilidondokea wapi? Ilidondokea wapi? Iliungamanishwa wapi? Kwenye ardhi ya nani? Walitoa wapi? Hebu niongee sasa. Okay.
Dalili 10 za mtu ambaye za kujijua kwamba nafsi yako ilitwaliwaga, nyota yako ishagatwaliwa. Kujijua nilisema kwenye ulimwengu wa roho peke yake. Kujua kama nyota yako ishagachukuliwa nafsi, na ndio maana usipuuzie ndoto za watoto wako. Mimi mara nyingi huwa nawauliza, umeota nini, umeota nini, umeota nini, umeota nini? Usipuuzie, ask them. Umechoka eh? Usipuuzie. Dalili namba 1, nyota yako kuchukuliwa. Unajua hii nyota ishagachukuliwa. Niongee kwa dalili namba 1. Ukiona umeota ndoto mtu amekushika tu kichwani, hebu njoo. Mtu anakushika kichwani. Sawa? Umeota ndoto, huo unamjua ama umjui, lakini amekushika wapi? Kichwani. Kwa sababu nafsi ndio hivyo vitu. Akikushika kichwani ukashtuka tu, nimeota ndoto leo kuna mtu amenishika kichwani. Kama ni mchungaji sawa, lakini kama sio mtumishi wa Mungu, ni mtu yoyote, huyo mtu ana mamlaka fulani. Kuna nyota ameichukua, amebeba nafsi, amechukua. Angalia, ukiota ndoto usichukulie kawaida, funga, anza kuomba, rudisha na wewe. Namba 2, ukiota ndoto mtu amenyoa nywele. Umenyoa, unajua ukiota umenyolewa nywele kichwani na ukaamka asubuhi nywele zako hazipo, nakupa muda. Nakupa muda. Ile nyota yako uliyokuwa nayo ya marafiki wazuri, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota tu unajisikia, nyota ya akili, nakupa muda, utashangaa tu performance unaanza kuporomoka. Sasa haujui mbona nakuwa hivi, nywele yako walinyoa. Kwenye ndoto nywele zilinyolewa, hiyo ni dalili kabisa. Waliiba, waliiba nyota, waliiba. Unafani wewe ni nani sasa hapa duniani? Kama hicho kitu hakipo, wewe ni nani? Utaona kuna watu wana neema kubwa. It doesn't matter umesoma. Mnielewe watu wa Mungu, haijalishi umesoma, haijalishi kweli. Mimi naongea, soma kwa maarifa upate maarifa. Soma upate maarifa ni nzuri. Soma upate connection. That I don't, sikuhakikishii kufanikiwa. Na kuhakikishia kufanikiwa nafsi yako ikiwa sawa. Jichanganye, changanye nafsi yako tu. Haleluya. Namba 3, dalili namba 3, unalala tu unaota ndoto umeibiwa nguo. Haijalishi ni wapi, na kweli kaibiwa. Mtu akikuibia nguo, mfano mtu anakuibia nguo ya ndani. Mtu anakuibia nguo ya ndani, anaenda kuivaa. Sijiulize tu maswali. Yaani tu wewe unaibiwa. Nguo imepotea for nothing. Nguo ni nafsi. Nguo hii ni nafsi, hii ni harufu yangu. That's why mimi nikikupa nguo yangu uvae, umeivaa nafsi yangu. Kuna neema fulani ya kwangu utaipata. Ni nafsi. Kuna namna umejiungamanisha na mimi tu kwa njia ya nguo. Haleluya. Na ndio maana kwa mtu usiyemuelewa sana usimpe nguo yako. Na mtu asije tu niazime nguo na ukamwazima. Angalau ulimwazima nani akurudisha. Kuna namna walishusha nafsi yako ilienda, nyota yako ikachukuliwa pale. Maana hii nafsi inaishiria nguo. Mama mjamzito huwa ni nafsi mbili zimekaa ndani yake. Lazima huwa kuna mabadiliko. Huwa kuna mabadiliko. Ndio maana mtu yote ambaye nafsi tu zimeungana kuna changement, ama inuke ama ashuke. Mama mjamzito akibeba tu mimba, mabadiliko yametoka wapi? Kuna nafsi nyingine ndani yake. Ile nafsi ndani yake inampa changement. Kama ikimpeleka kukuchukia wewe, anakutemea mate. Ni ile nafsi ambayo imeingia haikupendi. Ikitokea kukupenda, hatataka usafiri. Na ukisafiri atashinda na nguo yako, anaikumbatia. Kwa nini? Anajua nafsi yako wewe, harufu yako ipo pale kwenye ile nguo, wewe upo. Na ndio maana huwa tunashindwa tu vitu vidogo.
Mume wako amekuacha, kwa nini usishike nguo yake mpigie majeshi arudi? Ni ufahamu tu mdogo. Wanafikiri kuchukua nafsi ni aje? Wangapi wananielewa? Hebu sema amen. Sema tena amen. Piga Yesu makofi. Umeibiwa nguo na kwani umeamka nguo hamna. Nilikuwa nimeanika nguo hapa sijaiona. Kwa makini. Njoo haraka, ingia kwenye maombi, omba. Kuna vitu vitapelea. Utashangaa tu unachukiwa na mume wako. Utashangaa unachukiwa tu na watu. Unashangaa tu wewe mwenyewe unaanza hasira ghafla. Angalia unapokuwa umeibiwa nguo, ama umeibiwa kwenye ndoto, ama umeibiwa live live. Watu wanaiba nyota. Namba tatu, namba nne, dalili namba nne, kuibiwa viatu. Yaani wewe unaota tu umeibiwa viatu. Yaani viatu vyako vimeibiwa. Mara viatu havipo. Mara viatu vyako mtu amevichukua amevaa viatu vyako. Eti unamuona, nimeona fulani amevaa viatu vyangu. Unachukulia kawaida, nyota imefanyaje? Imeibiwa. Dalili nyingine, kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na mwanamke ama mwanaume kwenye ndoto. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana. Ni kubeba nyota. Unajiungamanisha na mtu, unabeba nyota. Kuota ndoto unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto ni mbaya sana. Nataka nitaje dalili haraka haraka ili niende nawe kwenye point kubwa. Dalili nyingine, unaota ndoto unachanjwa chale chale. Ukiamka kwa unakuta umechanjwa chanjo. Umechanjwa. Hiyo ni namna watu wanabeba, wanaiba nyota. Wanaiba, wanakuibia nyota yako. Kuwa makini sana unapopata hizi ndoto zote, unaiona rohoni, mwilini utaona. Ghafla unaota tu ndoto wanakufunga minyororo mikononi, wameiba nyota ya mikono, utaporomosha pesa, biashara iendi, you never go. Utapanda, utapanda, hauendi, ushafungwa nafsi, you never go anywhere. Mimi mtu yeyote hata kama kijiita nani, kwa sababu Mungu amenipa neema kuona, nikajua nafsi yako wewe, huyu yuko sawa, hata kama anajiita nani. Na ndio maana ushindi wako wewe it depend nafsi yako unailishaje, unailindaje, unaitunzaje. Utaona ushindi. Utaona. Watu usema mimi sijisikia hata kuja kanisani, sawa. Wakati utafika utatekwa nafsi, utaona mambo yote yanaharibika. Nafsi unafungwa kamba, unaona kawaida. Ghafla unaona joka linakufuata, nyoka anakufuata, anakukimbiza nyoka. Nyoka anataka ameze, akumeze wewe, akutanua kidogo hapo, anaiba. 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 Hebu inua mikono juu, sema kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mahali popote nyota yangu ilipochukuliwa, iwe kwenye mapanda njia, iwe shimoni, makaburini, baharini, ziwani, kwenye nyumba za watu, kwenye mageti ya chuma, kwenye vibuyu, kwenye maandaki, naitoa nyota huo kwa damu ya Yesu, naitoa huko, sema naitoa huko, sema njoo.
Mahali popote nyota yangu ilipochukuliwa, iwe kwenye mapanda njia, iwe shimoni, makaburini, baharini, ziwani, kwenye nyumba za watu, mageti ya chuma, vibuyu, maandaki,
Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mahali popote, mahali popote ambako nafsi yangu ilipochukuliwa ikaibiwa nyota yangu, mahali popote, sauti hii itembee kwenye ulimwengu wa roho, ipenye kwenye ulimwengu wa roho.
Mahali popote, mahali popote ambako nafsi yangu ilipochukuliwa, nyota yangu, mahali popote, sauti hii itembee ulimwengu wa roho,
Kila aliyeiba nyota, aliyetumia nyota yangu, sema moto, fire, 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 moto, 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 sema moto, sema moto mara saba, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, sema moto.
fire, fire,
Inua mikono, inua mikono, sema kwa damu Ya Yesu, nafsi yangu popote ilikokaa, popote ilikosimama, iwe baa, iwe gesti, iwe hotelini, sehemu yoyote, naitoa huko leo.
Kwa damu ya Yesu, nafsi yangu popote ilipokaa, popote iliposimama, iwe iwe sehemu yoyote,
Sema naitoa nafsi yangu.
nafsi yangu
Hebu taja jina lako, taja jina lako. Mimi Morris naitoa nafsi yangu kwenye ardhi ya nyumbani kwetu, kwenye ardhi ya nyumbani kwetu, kwenye ardhi ya mahali popote, iwe sehemu yoyote, nafsi yangu ilikowekwa naitoa huko. Sema ewe nafsi, njoo. Nisikilize. Amen. Wangapi wananielewa?
Amen.
Nisikilize. Wewe unahisi nafsi yako imewekwa wapi? Eti unalala tu unaota ile gesi ya jirani, unaota gesi ya jirani, iko gesi nafsi. Unaota hoteli uliwahi kulala zamani, kuna hoteli uliwahi kulala, hata kama unalaga peke yako au kulala na mwanaume, hakulala na mwanamke, lakini ulipolala kwenye ile hoteli, maana ziko hoteli ambazo anaingia hotelini wanaangalia nafsi yake na nyota yake ikoje. Aya, ukiingia tu kwenye hoteli fulani, ukiingia kulala, mwenye ile hoteli kuna nafsi amezizalisha pale, ama ya joka ama ya watu usiowaona wewe. Wakikuona wewe umeingia kwenye hoteli, una nyota nzuri, wanaiba usiku. Na ndio maana kuna hoteli umelala umeota ndoto mbaya, wanaiba. Ukiamka tu unakuwa shangaa ndoto zako, hoteli fulani, baa fulani, baa fulani, baa fulani, baa fulani. Unaota baa fulani, mara unaota nyumba fulani kwa mtu fulani, huko kwa mtu fulani, mnacheza cheza pale. Unashangaa mtu eti mtu anaota yuko kwa mtu fulani, anapika pika pale kwa mtu fulani pale, mtu fulani pale, nyota iko pale, iko pale, imewekwa pale. That the problems. Nitatoa sehemu ya nafsi yako na nitaiweka kwa mtu mwingine. Nataka kwanza hii ambao watu wametwaliwa sehemu za nafsi ziko kwako, zimewekwa mahali, zimeungamanishwa na mtu mwingine. Acha hii ya kujiungamanisha kwanza kimwili, rohoni una nafsi ya mtu mwingine wewe. Nitatoa sehemu. Sasa kuna watu wanatolewa sehemu ya nafsi, wanakuwekea sehemu ya nafsi ya mtu aliyekufa, ndio unatembea naye. Unakuwa unajisikia kufa kufa muda wote. Ukishika kazi unakufa, biashara unakufa, uchumba unakufa. Your spirit of kill. Mimi kuna watu wanawatabiliaga nawaambia wewe una roho ya mauti. Yaani una roho ya kuua vitu vya baraka. Mwanaume akija kwako lazima afe. Ukizaa mtoto wa kiume atakufa. Natabiriaga watu hivyo. Anajiuliza kwa nini, nawaambia ndivyo ulivyo. Ameungamanishwa nafsi za watu waliyekufa ziko kwake. Utapenyaje hapa? Dunia ipi utakaiendea wewe? Eti Mwanza amenishinda uhamie da. Nenda tu uwe ba Medi da, akili hakuna upenyo. Da imenishinda naenda Ukerewe. Nenda tu Ukerewe, utazama kwenye maji. Mwanza amenishinda, unatembelea nafsi ya nani? Nitatoa sehemu ya nafsi. Ushakatwaliwa sehemu ya nafsi, imekaa imo na uko nayo wewe. Sasa uje kukutana na mtu na ndio maana jilinde sana. Mara mwanamke uko naye, mara mwanamke uko naye, mara mwanaume uko naye. Kuna wengine wanatembea na nafsi 20 20. Ukikaa naye anakuachia moja. Ukienda naye tena anakuachia moja. Unashangaa tu mambo yanaanza kubadilika. Ana nafsi nyingi. Sema kila nafsi iliyomo ndani yangu ninaijua na nisiyoijua najitenganisha nayo.
Sasa ninaijua na nisiyojua, tenganisha nayo watu waliokufa, aina yoyote iliyokaa ndani yangu ninaijua na nisiyojua, naita moto, naita moto, tenganisha
Nafsi ya watu waliokufa, nafsi aina yoyote iliyokaa ndani yangu ninayejua na nisiyejua. Sema naita moto, naita moto, naitenganisha, najitenganisha na hizo nafsi nilizowekewa kwa damu ya Yesu. Sema fire! How can you help you now? Kuna mtu usimsaidie tena hela. Don't give him money. Don't give her money. Usimpe hela tena. Ameharibika nafsi. Ameharibika nafsi.
Ukimpa hela hataona uthamani wa hiyo hela. Kwanza atakushangaa, atakudharau, maana anajihukumu yeye mwenyewe, maana nafsi anaitembelea ni nafsi nyingine. Haoni uthamani. Mtendee mema, mtendee mazuri, aone uzuri. Kuna watu just waachie waende. Leave them alone. Oh. Utajitahidi kumfurahisha, siku mema ndio inamfurahisha, ni nafsi iliyomo ndani yake ndio itamfurahisha, lakini mwenzio afurahigi. Kuna watu ukimchekesha achekagi, hata ukimtekenya atekenyiki. Simwangalie jirani yako mtekenye kama atatekenya. Usimtekenye, lakini usimtekenye. Au mfurahishi. Sio yeye. Ana nafsi ya chura kabisa. Ana nafsi ya chura. Nakwambia ukweli. Ana nafsi ya chura. Wewe unamzidi Mungu. Mungu atambariki mtu yupi ambaye ana nafsi ya chura? Nafsi ishakufa, ishalaniwa. Ana nafsi ya mbwa. Akitaka tu kupata mme, mbwa inatokea mbele. Kuna nafsi ya kujiungamanisha nayo, mbwa. Na kama unautaga mbwa, ndugu, njoo nione private ofisini. Nakwambia ukweli. Angalia tu minyama ambayo unautaga utaga, hizo ni nafsi ziko connection na wewe. Alafu angalia hizo tabia za hizo minyama. Ndio nafsi. Ina maana unaitembelea zile nafsi, zile mnyama na tabia zake. Oh, nina rafiki yangu mmoja alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa ni tajiri sometimes.